Mungu asaidie kanisa lake. Ninajua nimewaudhi, ndio maana hata makofi ya mpigi, lakini huu ujumbe umetoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukafika kwenye eneo ukakutana na mashaka makubwa. Ndio ile tunaipata kwenye ile kitabu cha Ayubu 3:25, nikimalizia pale. Ayubu 3:25. Magonjwa nani mashetani. Mwingine akwambia bana mwili wangu na mgogoro, lakini kipimo hospitalini hawaoni tatizo la aina nini yoyote. Biashara yangu naona haiendi vizuri. Kuna mtu aliniibia shati langu, naona mara yangu haiendi vizuri. Hayo yote utayamaliza kwa uadilifu. Hakuna kitu kimoja kikubwa kama uadilifu, na Mungu atatusaidia. Sasa mfano mimi nimeinuka hapo nyumbani, nimeinuka nyumbani na kwenda mjini, na katika jina nikifika Sombetini mapepo yatashindwa hivi na hivi, nikifika soko mjinga katika jina damu ya Yesu, damu ya Yesu, ukiona hivi pepo pepo mji nitakuwa na kichwa kizuri hapa. Hii na huku kote kumejaa mapepo, kote kumejaa mapepo. Katika watu 10 unaokutana nao, mmoja sio mzuri, mmoja sio nini, si mzuri, mmoja si mzuri. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea na neema ambayo huwa inafanya nini, inasimama. Hebu nisomee pale ya Ayubu.
Ayubu 3 mstari wa 25. Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
Rudia tena.
Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
Yaani lile linalotia hofu linafanya nini? Linanijia. Yaani kuna wakati hata ukiwa vipi, lakini unaona kuna kitu kinakupa nini? Hofu. Wengine wanaogopa uzee. Yaani akiwaza tu kuzeeka, anaogopa hilo. Mwingine anaogopa kuishiwa. Sijui umeelewa bwana. Mwingine akitembea hivi anaogopa misukosuko ya nini? Ya ndoa. Akisikia neno kuna mtu anamsukosuko anacheka, ate Mungu aweke ukuta, mimi nitakufa hapo hapo. Anasema lile linitialo hofu unijie. Amen. Mwambie ni yako ni nini inakutia hofu? Yaani ile ambayo inakutia nini? Inakutia hofu. Lile ambalo linanitia hofu linafanya nini? Linanijia. Nikaenda hapa wiki mbili zilizopita, wakati Makonda anasema nina majina 95, nchi nzima ilikuwa inafanya nini? Inakaa namna hii, wanaangojea majina, wanaangojea. Hofu nini? Hofu tu. Nataka nikueleze kitu kimoja. Ukimwangalia Mungu, Mungu anamaliza yote. Kuna vitu vingine ambavyo vinakukabili, unaenda hospitalini hawaoni ugonjwa na nini. Wewe unahitaji kuwa mwaminifu tu na mkamilifu mbele zake. Acha mambo ya uongo, acha mambo hivi. Usiwe na uchungu na mwenzako. Amen. Kuna wakati unaweza ukakaa tu unakuwa na uchungu na mke wako. Unasikia uchungu. Wakati mwingine unaweza ukakaa mama umetulia hivi, unasikia huyu jamaa anavyoniuzi, unatamani umchome kisu. Lakini unasema basi tu Mungu, unakaa unalia usiku mwenyewe. Mzee anainuka, vipi kuna nini? Ah, nipo tu. Kumbe ulitaka kumuua. Umeona? Wewe kuna vituko sana nakwambia. Haya ni mambo ambayo huwa yanatokea. Mungu hawezi kutusaidia. Lakini mimi naomba neema ya Daniel iwe juu yako. Hakuna mganga wala mchawi atakayekutesa. Na hili jambo linalotia hofu alitakufuatilia tena. Likija unalitoa nje. Sema nalitoa nje. Una hofu ya nini? Mwingine akiona muda umepitiliza kuolewa anakuwa na nini? Na hofu. Umenielewa? Angalia hata wanafunzi wa shule tu, akifanya vibaya, yani mtihani haujasahihishwa, yuko unaona ana nini? Ana nini? Ana hofu. Yani lile linitialo hofu unijia. Nini kinachokupa hofu? Hujaona mtu mwingine anapigiwa simu na mtu alafu anawaza niipokee nisiipokee. Anaisikiliza, akikata atajua, anaisikiliza. Baadaye anapiga moyo konde. Ndio. Mbona umechelewa kupokea? Nilikuwa bafuni. Nilikuwa bafuni. Hofu. Mungu akaondoe hofu zako zote. Na Bwana akakufanyie mema katika mambo yako yote.
Uaminifu na upendo wa Bwana uwe pamoja nao. Nilikutana na mtu mmoja alikuwa amepoteza jiwe lake la Tanzanite. Ninakwambia alilia utazani kafa mamake. Nikamwambia ile jiwe na shilingi ngapi? Akanieleza, nikamwambia wewe na Tanzanite nani mwenye thamani? Sema amina. Kuna vitu vingine lazima ukae na kuviangalia. Wewe ni wa thamani sana. Na ninamuomba Mungu usiwe na hofu ya jambo lolote. Lakini kwenye upande wa uchawi lazima tujue Yesu ni ngao yetu. Hii dunia yote imezungukwa na watu wote washirikina. Hata sasa hivi mkifanya mkutano wa kijiji hapa, walokole watafika 6, wapagani watafika karibu 800. Na kila mmoja na ilizi yake. Tena mkitaka kwenye kaa nakwambia nimetoka Tanga mimi. Mwingine anakuambia mimi nimetoka Sumbawanga mimi. Umesikia pale? Mimi nimetoka Kigoma. Mimi nimetoka Makonde mimi, Makonde. Na sio Makonde wa leo. Mimi ni Mawia. Mimi wale wa kuchanja kabisa. Sijui unanielewa ninasema? Wachawi nao wana mikwala yao. Amen. Nikimalizia hadithi. Kule kwetu mimi natoka kwenye kijiji kimoja cha ajabu ajabu sana. Ziwani kabisa, kinaitwa Amel Bay Manda. Ni kijiji kidogo, hakina watu wengi, lakini kina maneno mengi sana na kinaamini sana uchawi. Sasa wale wazee ambao wachawi ndio walikuwa wananyang'anya nyang'anya watu mashamba. Akifika tu akikunyang'anya watu wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Na kwa sababu na mimi nimekulia kulia kijiji, sasa nikakuta kuna ndugu zangu wengine wamenyang'anywa nini? Mashamba. Nikaamua kuwaingilia kuwasaidia. Sasa wakashangaa ninaongea na wale wanga wenyewe, hey, achia hilo shamba hilo. Hey, naambia achia shamba hilo, ninaweka nguzo hiyo. Wanashindwa kuelewa, wanarudi nyuma. Huyu ni nani? Hawakujua kama neema ya Daniel imesimama juu. Sema amen. Neema ya nani? Neema ya Daniel. Mungu akashusha neema. Amen. Kuna shamba moja nimekuwa nalishughulikia juzi ambapo kuna mjomba wangu mmoja alifariki, alikuwa na mawazo eti shamba eka 10, alafu jamaa amemjaribu akili wakanunua kwa 300,000. Alafu anasimamia pale. Nikamwambia 300,000 rudisha pale, shamba lazima lirudi. Yule jamaa anasema tuone nani? Nikamwambia fulani amesema shamba lirudi. Hivi leo ana kikao cha kurudisha shamba. Eka 10 unauza 300,000. Hawa kama sio utapeli wa hali ya juu. Uonevu huu utakuwepo usipomjua Mungu. Ninaomba Mungu awatie nguvu. Tusimame pale. Haleluya. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hao watatu ambao wamekuwa wakisumbuliwa. Yaani kuna jambo ambalo limekuwa likikusumbua na mwili wako kuna vitu vimekuwa vikitembea, vikifanya nini? Vikitembea. Umenielewa? Hivyo vitu hapana. Umehangaika na kuombewa, wewe unahitaji tu kutembea katika uelewe kwamba kutembea kwenye ukamilifu Mungu atamaliza. Nataka tu nikuombee neema hiyo. Sema amina. Unahisi ya kwamba kuna nguvu mbaya ambayo imefanya kazi na kuweza kukuumiza. Sema amina. Ninaomba ufike mbele. Njoo mbele mara moja. Unaumwa na umekuwa unahisi ya kwamba kuna nguvu mbaya. Naomba ufanye haraka kidogo, muda wetu. Haleluya. Simama tu hapo. Alafu kuna wawili hawa kuna wawili walifika kwa nabii. Sitaki huyo nabii kumtaja jina kwa sababu namuona katika ulimwengu wa roho, na akakueleza kwamba kwenu kulifanyika matambiko mabaya na ulishawahi kuzikwa wewe. Hebu njoo mbele. Sasa hata kama umezikwa, inaweza, hebu tukae dakika moja. Tukae dakika moja. Ulishawahi kuzikwa. Unafahamu hao manabii wanaozungumza zungumza mitaani, mwe mnawaangalia vizuri. Wengine vichwa vyao sio nini? Sio vizuri kabisa, ni feki feki. Ni watu wanaobangaiza. Sijui umenielewa? Yeah. Kuna watumishi original na wengine feki feki tu. Ni kama miaka ya zamani, mtu yoyote akiingia kwenye jeshi la polisi, kwanza lazima awe mrefu, ameshiba, na akitembea unaona kifua anatembea namna hii. Sijui unanielewa hapo? Yaani unajua kabisa. Na wengi unakuta walikuwa ni Wakuria, amen, Wanyakyusa, Wasukuma, watu ambao wana vifua nini virefu, walikuwa wanapima kabisa jinsi ilivyo. Lakini siku hizi ni professional.
Unakuta polisi amevaa na crown kabisa, lakini unaona anatembea namna ameweka hivi. Unaona tofauti yake? Yaani sifa imebadilika. Lakini ile unakuta mtu anatembea polisi, huwezi ukajua, unakuta ametembea mpaka unasikia raha ukimwona anavyotembea, kifua chake jinsi alivyoweka. Lakini siku hizi tofauti kabisa. Unakuta polisi amekaa ameweka mlegezo, alafu unakuta jinsi anavyotembea, vipi dogo hivi. Hiyo sio jeshi la polisi. Sio jeshi, sema amina. Na hiyo hali imeingia mpaka kwenye makanisa. Kuna watumishi genuine ambao wakisimama wamesimama, alafu kuna wale wa magumashi, sema amina. Wa magu nini? Mashi. Sasa leo siji nitafanyaje? Sasa naomba nisikie. Mimi sitaki kwenda mbali na kwenda mbali sana, lakini nataka nitatoa mifano kwa watu watatu, alafu baadaye itakwenda kwa watu wote. Sema amina. Hakuna jambo lolote ukikubali kukaa katika uaminifu Mungu asitende. Dada yangu, unasumbuliwa na nini?
Na mguu nilipata ajali miaka 5 sasa sijapona.
Haya, huyu miaka 5 mguu, haiwezekani. Kwa nini ateseke miaka 5 mguu? Mchungaji, utanivumilia kidogo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni kikubwa. Sema amina. Miaka mingapi? 5. Na kwa nini asipone mpaka leo? Je, kuna laana gani? Na hospitali zote amekwenda. Dada yangu huyu anachohitaji kitu kimoja, asiogope uchawi wala uganga, na aseme tu kuanzia leo nitatembea katika uaminifu, kwa maana Mungu huweka ngao yangu. Sema amina. Umenielewa dada yangu? Weka mkono. Umenisikia vizuri? Hebu weka mkono wako juu, sema ee Yesu, ninakushukuru.
Ee Yesu, ninakushukuru.
Wewe huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, na wewe ni ngao waendao kwa ukamilifu.
Wewe wawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, na wewe ni ngao waendao kwa ukamilifu.
Kuanzia sasa nitatembea kwa ukamilifu, na naomba neema yako ya ulinzi iliyokuwa juu ya Daniel iwe juu yangu.
Kuanzia sasa nitatembea kwa ukamilifu, na naomba neema yako ya ulinzi iliyoko juu ya Danieli iwe juu yangu, sitaogopa uchawi tena.
Sitaogopa uchawi tena. Unisamehe kwa kutembea kinyume na maagizo yako.
Unisamehe kwa kutembea kinyume na maagizo yako.
Yesu ni rehemu.
Yesu nirehemu.
Amen. Tumemaliza. Alafu tusikie kama mguu una tatizo. Ni mguu upi dada? Okay. Ndio huu ulikuwa unauma eh? Unauma. Haya, shusha gauni lako. Amen. Haya, upige chini. Tafuta maumivu. Piga kwa nguvu. Unausikia tena?
Amina.
Piga kwa nguvu dada. Ruka ruka namna hii. Unasikia tena? Hivi unanielewa ninachosema? Hamjanielewa ninasema nini? Unafahamu tatizo nyinyi mmezoea zoea mahubiri kwenye redio. Sema amina. Kila moja nikaa nasema Mungu, hivi hapa hawa watu nini? Mungu akaniambia bwana, waeleze watu wangu waelewe. Hiki kitu unaweza kwenda mpaka Nigeria na ukarudi hivi hivi. Lakini ukiwa mwaminifu Mungu ametenda. Sema amina. Utamwona mchungaji baadaye akuombee baraka. Sema amina. Nataka nikueleze hii, nimekupa, nimesema nitatoa mifano mitatu. Nenda kae, utamwona mchungaji baadaye. Amen. Ndugu yangu unasumbuliwa nini? Haya, subiri. Unatafuta pesa, usiende kwa waganga ndugu yangu. Hapo
Pressure na moyo.
sogea hapa. Baba yangu huyu anasumbuliwa pressure pamoja na moyo. Umesumbuliwa kwa muda gani baba?
Miaka kama 10.
Miaka 10 pressure na moyo, mpaka sasa inamleta kwenye stretcher. Yaani anatembea na magongo. Ina maana hapa hapana, kuna kitu cha ziada. Sijui unanielewa hapo. Lakini Mungu anasema mimi ni ngao. Sema amina. Mimi ni nini? Ni ngao kwa wao waendao kwa ukamilifu. Mimi baba yangu sio kama nataka kusema ulikuwa utembei kwa ukamilifu, lakini ninachotaka umwamini Mungu wa Daniel. Nakwambia sasa, mimi nimeangalia kuangalia na wewe. Ninajua umehangaika katika njia nyingi sana. Umezunguka hospitalini na kuna watu vile vile wakakushauri utafute njia nyingine mbadala. Ndivyo sivyo baba? Eh?
Ni kweli.
Sasa hivyo vyote vilikuwa vinamuudhi Mungu, lakini acha tumuone Mungu akirehemu. Kwa sababu unapokwenda kwenye hizi njia mbadala hazitasaidia kitu chochote, lakini Mungu ni ngao. Hebu sema neno hili: Ee Mungu, kuanzia sasa ninaamini wewe ni ngao kwa hao waendao kwa ukamilifu.
Ee Mungu, kuanzia sasa naamini wewe ni ngao kwa waendao kwa ukamilifu.
Nilichelewa, sasa nimekuja, ukanisamehe kwa yote niliyopitia, lakini kuanzia sasa ninakuangalia wewe, sitaangalia uganga wala uchawi tena.
Nilichelewa, sasa nimekuja, ukanisamehe kwa yote niliyopitia. Kuanzia sasa nakuangalia wewe, sitaangalia uganga wala uchawi tena.
Nipe nafasi nyingine, ya kukutumikia.
Nipe nafasi nyingine ya kukutumikia.
Ee Yesu unirehemu.
Yesu nirehemu.
Asante kwa kunirehemu.
Asante. Asante kwa kunirehemu.
Amen. Mpeni Bwana makofi kwa makofi. Geuka hivi. Kuna kitu kimetokea baba. Geuka, geuka hivi. Amen. Nyanyua fimbo yako juu. Amen. Nyanyua na hiyo. Amen. Afanya namna hii. Amen. Angalia mguu wako hivi. Tafuta yale maumivu. Unayasikia tena? Uyasikii? Hebu njoo hapa kidogo. Amen. Nipe hii kidogo. Hebu tembea tu watu watano pale. Tembea. Mmoja aseme amina. Sema amen. Sasa nataka nikueleze. Mungu wetu yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, pafu lako la kushoto liwe jipya. Mpe mmoja aseme amina. Na pafu la kulia liwe jipya, sema amina. Hakuna laana wala uchawi utakaofanya kazi tena. Na maagano yote ambayo uliweka na nguvu za giza na kwenda kuyasimamisha. Na kuanzia sasa Yesu Kristo akawe ngao yako. Amen. Hebu kimbia mpaka pale kidogo. Amen. Unafahamu tatizo moja nyinyi hamwezi mkaelewa. Kuna neema kubwa. Geuka hivi baba. Amen. Sinyanyue hizo juu nione kama unaweza kunyanyua. Njoo sasa ukiwa unakuja hivi. Karibu sana. Unaona jinsi ulivyo mwepesi? Umeona ulivyo mwepesi?
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba nguvu za uchawi hazina nguvu tena. Baba yangu huyu anachohitaji ni kula na kunywa. Na wewe ambaye uliye Tomaso utamwangalia jinsi atakavyokuwa akiendesha gari. Na blessings za Bwana ziende pamoja nawe na Mungu akakutendea mambo makubwa. Amen. Simama pale niombe wote kwa ujumla pale. Weka mikono yako juu. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Hebu sema sintakufa, nitaishi kuanzia sasa. Hebu tusimame wote kwa pamoja. Weka mikono yako, nisema sintakufa, nitaishi, nitatangaza wema wako Mungu ukanirehemu. Kuanzia leo ninatangaza rasmi ya kwamba wewe ni ngao kwangu mimi, kwa maana nimeamua kutembea katika ukamilifu. Ninaomba ukanirehemu, ninaomba ukanitie nguvu, na ninaomba ukanibariki. Ninakataa kuonewa na hila za adui. Kuanzia sasa hakuna uganga wala uchawi utakaofanya kazi juu yangu. Ee Yesu unirehemu. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno yako machache. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa maneno yako machache. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Hakuna uganga wala uchawi. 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 Hakuna uganga wala uchawi utakao kutesa. Endelea kuwa kwenye maombi. Katika ibada hii ya jioni nitakwenda kuzama kwa undani. Hakuna uganga wala uchawi utakaokutesa wewe wala mwanao wala mtoto wako yeyote. Haya ni mambo ambayo unatakiwa lazima ukae na kuyaelewa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth wa hai, laana zote, uchawi wote, uganga wote ukanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu angalia mwili wako, angalia mwili wako. Nitakwenda nani kuliona, rudi kwenye vitu vyako pale. Ufurahi vema. Alafu nitakwenda vizuri. Tembea tu kwa ujasiri baba. Mungu ameshamaliza kitu. Leo hii saa 10 nitakuwa na wakati mzuri, sema amina. Kwenda kwa ndani tutadavua, hata kama mtu alikuwa na shida gani, tutakwenda hatua kwa hatua. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, sema amina. Na unaweza ukakamata mbegu yako ukasema.